Hivi karibuni vyombo vya habari duniani kote viliongelea kuhusiana na habari ya mtu aitwaye Bobrisky kutoka nchini Nigeria kukamatwa kisha kufikishwa mahakamani na kufungwa miezi 6 kutokana na kosa la kuchezea noti za nchi hiyo. Na mtu huyu amekuwa ni moja ya watu wanaozungumziwa kwa miaka mingi sana, kwani jina Bobrisky si jina geni masikioni mwa watu wengi, na wengi walikuwa wakimfahamu kutokana na kwamba mtu huyu ni mwanaume, lakini kwa wakati wote amekuwa akionekana kama mwanamke. Sasa baada ya kupata kesi hiyo, watu wengi walikuwa wanajiuliza mtu huyu atahukumiwa kama mwanaume au kama mwanamke. Lakini baada ya tuhuma hizo kufika mahakamani na hukumu kutoka, iligundulika kuwa Bobrisky amehukumiwa kwenda jela na sintofahamu zinaanzia hapo. Lakini je, mtu huyu ni nani hasa na kwa nini aliamua kuwa anavalia mavazi kama mwanamke? Ili kujua hilo na mengine mengi, tafadhali jiunge nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Watu wengi wanamfahamu mtu huyu kwa jina la Bobrisky au Malkia wa Snapchat au Mummy of Lagos, lakini jina alilopewa na wazazi wake ni Okuneye Idris Olanrewaju. Mtu huyu alizaliwa tarehe 31 mwezi Agosti mwaka 1991 huko Lagos nchini Nigeria. Katika moja ya mahojiano aliyowahi kufanyiwa, alidai kuwa alizaliwa katika familia ya kimaskini sana yenye maadili ya Kiislamu, na kama ilivyo sheria ya Waislamu isemavyo kuwa mwanaume anaruhusiwa kuoa mpaka wanawake wanne, hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa baba yake Bobrisky ambaye alioa wanawake watatu na mama yake Bobrisky alikuwa ndiye mke mkubwa. Pia inadaiwa kuwa Bobrisky alikuwa ni mtoto wa mwisho kuzaliwa kwa mama yake, yani kitinda mimba. Kijana huyu alisoma katika shule ya msingi huko Lagos na baada ya kumaliza alijiunga na elimu ya sekondari katika shule ya Kings na baadaye Okota High School iliyoko huko huko Lagos. Baada ya kumaliza high school alijiunga na chuo kikuu cha Lagos na alihitimu na shahada ya uhasibu. Moja ya swali ambalo huenda unajiuliza hivi sasa ni je, ni lini kijana huyu alianza kuonyesha dalili za ushoga? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinadai kuwa Bobrisky alianza kuonyesha tabia za kike pindi alipokuwa kijana mdogo sana, na mara kwa mara mama yake alikuwa akimpiga kila anapomwona amevaa nguo na viatu vya dada zake huku akijiremba kama mtoto wa kike. Jambo hili lilikuwa likimkera sana mama yake, na hivyo akawa akimpa kichapo mara kwa mara. Kutokana na kipigo alichokuwa kikipata kutoka kwa mama yake, ilipelekea Idris aondoke nyumbani kwao na kwenda kujitegemea akiwa na umri wa miaka 16 tu. Baada ya kuanza kujitegemea, Bobrisky alikuwa na uhuru wa kufanya chochote alichokitaka, kwani hakukuwa na mtu anayemzuia, na inadaiwa kuwa mara kwa mara alionekana akiwa amejiremba kama mwanamke huku akitembea kwa madaha kama mtoto wa kike. Swali lingine ambalo huenda na wewe unajiuliza ni je, aliwezaje kupata pesa ambazo zilimwezesha kumudu gharama za maisha tena akiwa na umri mdogo wa miaka 16, na ukizingatia kwamba wakati huo alikuwa bado mwanafunzi? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali ambavyo viliwahi kufanya mahojiano na watu wa karibu na wale waliosoma na Bobrisky, walidai kuwa kijana huyu alikuwa ni mwimbaji shuleni na alikuwa akiwafundisha watu kuimba na kucheza, na watu hao walikuwa wakimlipa pesa. Pia alipotoka shuleni na siku za weekend, Bobrisky alikuwa akifanya biashara ya kuuza nguo, na inadaiwa kuwa hapo ndipo biashara yake ya uanamitindo ilipoanza. Baada ya kuhitimu chuo, Bobrisky hakufanikiwa kupata kazi, hivyo akawa akiendelea na biashara yake ya kuuza nguo za kike, na mara kwa mara alikuwa akionekana katika mitandao ya kijamii akiwa amevalia nguo za kike pamoja na mawigi. Jambo hilo liliwashangaza sana watu wengi, hivyo wakaanza kumfuatilia katika mitandao ya kijamii ili waweze kujua amepatwa na nini. Inadaiwa kuwa huo ndio ulikuwa mwanzo wa kijana huyu kupata umaarufu katika mitandao ya kijamii na hasa Instagram, ambako hivi sasa ana wafuasi zaidi ya milioni 5. Lakini pia umaarufu wake ulikuwepo katika mitandao mingine kama vile Snapchat, ambako anafahamika kwa jina la Malkia wa Snapchat. Baada ya kupata umaarufu katika mitandao ya kijamii, biashara zake za kuuza nguo za kike, vipodozi na wanamitindo zilianza kufanya vizuri sana. Hivyo kutokana na jambo hilo, akaanza kuingiza pesa nyingi. Kwa sababu pesa ilikuwepo, Bobrisky aliamua kwenda kufanya operesheni kadhaa ili aweze kubadilisha muonekano wake kabisa na aonekane kama mwanamke. Inadaiwa kuwa alifanya operesheni ya kuongeza makalio, matiti.
Sura na sehemu nyingine za mwili wake. Katika moja ya mahojiano ambayo aliwahi kufanyiwa, alidai kuwa ametumia mamilioni ya pesa ili aweze kuwa na muonekano aliokuwa nao hivi sasa, na aliendelea kusema kuwa anapenda sana muonekano wake. Mnamo mwaka 2009 kulizuka habari kwamba Bobrisky amefariki dunia na vyombo vya habari vikubwa nchini Nigeria vilitangaza habari hiyo. Lakini baada ya siku kadhaa, Bobrisky aliandika katika ukurasa wake wa Snapchat akikanusha habari hizo za kifo. Mnamo tarehe 5 mwezi Aprili mwaka 2024, Bobrisky alikamatwa na polisi nchini Nigeria na kushtakiwa kwa makosa ya kuchezea na kuharibu noti za Naira, yaani pesa ya Nigeria. Na sababu iliyopelekea akamatwe ni video zilizosambaa katika mitandao ya kijamii zikimwonyesha akirusha pesa hewani katika onyesho la kwanza la filamu ambalo lilifanyika Lagos mwezi uliopita. Pia inaelezwa kuwa mara kwa mara Bobrisky alikuwa akionekana akifanya kitendo hicho cha kurusha pesa na kuzitupa chini. Hivyo kutokana na jambo hilo alifikishwa mahakamani na alishtakiwa kwa makosa manne ya matumizi mabaya ya sarafu ya nchi hiyo, na yeye alikiri kuhusika na makosa hayo. Mnamo tarehe 12 mwezi Aprili mwaka 2024, Bobrisky alihukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani, tena bila uwezekano wa kulipa faini. Moja ya swali ambalo wengi walijiuliza ni kuwa, je, Bobrisky atafungwa gereza la wanaume au la wanawake? Kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali vinadai kuwa Bobrisky amefungwa katika gereza la wanaume kwa sababu anadai kuwa baada ya kumfanyia uchunguzi wa kina walikuja kubaini kuwa alikuwa na jinsia ya kiume, na yeye pia alikiri kuwa yeye ni mwanaume. Hayo yote yamekuwa kinyume kabisa na kile ambacho kilionekana akiwa uraiani, ambako alikuwa akiendelea kujisaidia katika vyoo vya kike na alikuwa na muonekano kama wa mwanamke kabisa, kuanzia mwili mpaka mavazi. Katika mahojiano mbalimbali ambayo aliwahi kufanyiwa, alidai kuwa yeye si shoga, bali anafanya hivyo ili kuwavutia wanawake waje kununua bidhaa zake. Pia baadhi ya watu wanadai kuwa Bobrisky anaogopa kujitangaza kuwa yeye ni shoga, kwani atachukuliwa hatua kali na serikali ya nchi hiyo, kwani jambo hilo ni kosa kisheria nchini Nigeria. Je, una maoni gani kuhusiana na kijana huyu? Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Asante kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.